Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya leo nashangaa tangu asubuhi moyo wangu umekamatwa na huzuni sana. Huzuni sana, lakini nadhani labda ni kwa sababu ya hali ambayo watu wanapitia, lakini nchi yetu inapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kila ninavyojitahidi kuchangamka ninashindwa. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako muelewe tu mchungaji. Haleluya. Ya tunapita mahali kama taifa ambapo tunamhitaji Mungu ili Mungu aweze kuingilia sana. Na tangu hiyo hali imeanza kuja ndani yangu nikawa ninamuuliza Mungu. Mungu amenipa mistari kadhaa ambayo itakutia moyo, na nashukuru sana kwa ajili ya praise team kwa mahali ambapo mmeimba leo. Haleluya. Ya kwamba kuna mahali Mungu anatupeleka. Amina. Nataka niisome mistari hii ya kinabii kwenu. Haleluya, na kwa ajili ya taifa langu, lakini kwa ajili ya kila mmoja ambaye moyo wake unahisi kuinama. Haleluya. Unahisi kuinama. Ningetamani sana moyo wako uinuke. Mimi wa kwangu kwa kweli leo nimepigika, siwezi kuwadanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa pili, mstari wa kwanza na wa pili, 43 mstari wa kwanza na wa pili. Haya ni maneno ya kinabii ambayo nataka niyaachilie kwa kila mmoja. Inawezekana sio haya, lakini kuna jambo unalipitia limekuvunja moyo, limekukatisha tamaa, unajihisi kukata tamaa, unajihisi kufikia mwisho, na unajihisi kupoteza tumaini, na unatamani ya kwamba Mungu aweze kuingilia katika hali ambayo unaipitia. Anasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza na wa pili, anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, na wewe uwangu. Hebu ambie jirani yako usiogope. Nataka niwaambie kila mmoja unayenisikiliza usiogope. Haleluya.
Amen.
Nasema usiogope. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie usiogope.
Usiogope, usizimie moyo, usivunjike moyo.
Mwambie usizimie moyo. Mwambie usivunjike moyo. Bwana bado ni mkombozi wetu.
Bwana bado ni mkombozi wetu.
Bwana bado ni mtetezi wetu.
Bwana bado ni mtetezi wetu.
Bwana bado atatupigania.
Bwana bado atatupigania na Mungu bado atatuinua.
Na Mungu bado atatuinua. Anasema hivi, lakini rudi ule mstari wa kwanza tafadhali. Anasema hivi, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, yani Mungu aliyekutakabari, anakwambia Yakobo, pale kwenye jina Yakobo weka jina lako. Anakwambia wewe Dickson, yeye aliyekuumba, e Israeli, kwenye jina Israeli weka jina lako. Asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako kwa sababu wewe uwangu. Haleluya. Mstari wa pili anasema maneno haya, anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Mwambie jirani yako, haijalishi tunapita katika hali ya namna gani.
Haijalishi tunapita katika hali ya namna gani,
Mwambie haijalishi tunapita katika mazingira ya namna gani.
haijalishi tunapita mazingira ya namna gani, haijalishi panaonekana vipi.
Haijalishi panaonekana vipi. Haijalishi hayo maji yanaonekana yatanigarikisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema upitapo katika takugarikisha, maji hayatakugarikisha.
Amen.
Dhoruba tunayoipitia sasa haitatugarikisha. Haleluya.
Amen. Amen.
Nasema tena, maji hayatanigarikisha na dhoruba tunayoipitia sasa haitanigarikisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha.
Yes.
Anasema hivi, uendapo katika moto hautateketea.
Amen.
Haijalishi tunapita mahali gani, hatutateketea. Haleluya.
Amen.
Wala mwali wa moto hautakuunguza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maji tutayapitia, moto tutaupitia, lakini maji hayatatugarikisha na moto hautatuteketeza.
Yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ni kwenye biashara unapita mahali hapo, inawezekana ni kwenye ndoa unapita mahali hapo, inawezekana ni kwenye ofisi yako, kwenye kazi unapita mahali hapo, inawezekana ni kama taifa tunapita mahali hapo sasa hivi, inawezekana ni kama taasisi mnapita mahali hapo, lakini nataka nikwambie maji hayatatugarikisha wala moto hautatuteketeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Zaburi ya 66, Zaburi Ya 66 mstari wa 12 anasema maneno haya: uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na tulipita majini, lakini ukatutoa na kutuleta kuliko na wingi. Haleluya. Kwa hiyo chochote tunachokipitia hapa sasa katika maisha yetu binafsi, katika maisha yetu kama taifa, ni kwa sababu kuna mahali palipo na wingi Mungu anataka kutupeleka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema amepandisha watu juu ya vichwa vyetu, na tutapita katika moto, tutapita katika maji mengi, lakini mwisho wa siku Mungu anatutoa na kutuleta katika wingi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usivunjike moyo, usikate tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena, usivunjike moyo na usikate tamaa na wala usiiname.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda mahali palipo na wingi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda mahali palipo na wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie.
Amen.
Inawezekana unapita katika ndoa, unapita katika biashara, unapita katika hali ya magonjwa, unapita katika hali ambayo unaona ni kama vile itakuua, kama vile itakuangamiza, kama vile itakupoteza. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba huo moto na maji unayoyapitia hayatakugharikisha, hayatakuangamiza katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6 anasema maneno haya. Anasema hivi, iweni na moyo, iweni hodari na watu wenye moyo wa ushujaa.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Na watu wenye moyo wa ushujaa. Msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia na wala hata kuacha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nasema hautapungukiwa na wala hautaachwa.
Amen. Amen.
Haijalishi unapita mahali gani, hautapungukiwa na wala hautaachwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mstari wa 7 anasema maneno haya. 7 anasema maneno haya. 7 anasema hivi. 7 mstari wa 7 anasema hivi, Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa watu wote wa Israeli, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha.
Yes. Yes.
Baraka na ahadi ambayo Mungu alikuahidia ni lazima utaiingia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 8 anasema maneno haya. 8 anasema maneno haya. 8, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo inuka moyo, usiogope wala usifanyaje?
Usifadhaike. Nisifadhaike.
Mwambie tena jirani yako, inuka, usiogope wala usifadhaike.
Inuka, usiogope wala usifadhaike.
Bwana asifiwe sana. Nasema tena, inuka, usiogope na wala usifanyeje?
Amen. Usifadhaike.
Kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 25. Daniel 3:25. Daniel sura ya 3 na mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawana dhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa miungu. Haleluya.
Amen.
Uko msaada wa kimungu unakuja katikati ya hali na situation yoyote ambayo unaipitia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Katikati ya hali na situation yoyote ambayo unaipitia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie hilo ndio neno la Bwana kwa ajili yako.
Hilo ndio neno la Bwana kwa ajili yako.
Mwambie tena hilo ndio neno la Bwana kwa ajili yako.
Hilo ndilo neno la Bwana kwa ajili yako.
Haleluya.
Amen.
Haya, ngoja nisitoe neno la Bwana kwa ajili ya viongozi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana sisi kazi yetu wachungaji ni kuzungumza tu. Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24 mstari wa 2 nafikiri na wa 3. Hebu twende pale. Wa pili, mstari wa 3, mstari wa 3. Mithali 24:3. Yes, hili ndo neno nataka niliachilie. Anasema hivi, mstari anasema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu uthibitika. Moja kati ya vitu ambavyo nataka tutasimama na kuomba mchana huu wa leo, nataka tuombe hekima ya kimungu kushuka juu ya viongozi wa kwetu. Haleluya.
Amen.
Viongozi wa kwetu na kushuka juu ya nchi yetu. Anasema nyumba inajengwa kwa hekima na kwa ufahamu inathibitika.
Amen. Uthibitika.
Haleluya. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunahitaji hekima.
Amen.
Tunahitaji hekima. Angalia mstari wa 4 anasemaje hapo? Anasema hivi, na kwa maarifa vyumba vya nyumba vinajazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Kwa hiyo tunaomba hekima ya kimungu, hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hekima ya nini?
Ya kimungu.
Ya kimungu. Angalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza. Hizi ni hekima ambazo ninaomba taifa langu, viongozi wangu na watu wetu wapate kuzipata. Sisi wote tuwe na hekima hizi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza. Angalia pale Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Anasema hivi, basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote anataka nini? Nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya wote. I'm calling my nation into prayer. Tunaliita taifa letu katika prayer, katika maombi. Anasema kabla ya mambo yote tunataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tunahitaji maombi wote. Haleluya. Wewe unahitaji maombi na viongozi wetu wanahitaji maombi. Haleluya. Kwa hiyo anasema kabla ya mambo yote tunahitaji maombi. Hapa tulipo kitakachoweza kututoa ni Mungu aingilie kati, turudi katika kuitafuta amani ya kimungu. Angalia mstari wa pili anachosema. Anasema hivi, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji ya kwamba Mungu wetu aingilie kati. Haleluya.
Amen.
Aingilie kati ili kutuleta mahali ambapo tunaishi katika utulivu, tunaishi katika amani na tunaishi katika utauwa wote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wiki hii tumekuwa tukiomba toba, na moja kati ya eneo ambalo tumeliombea toba ni eneo la toba ya nchi yetu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ile wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili 7:14 anasema maneno haya. Mambo ya Nyakati wa pili 7:14 anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Watu walioitwa kwa jina lake ni nani? Kanisa. Watu sisi ndio lazima tuinuke. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamhitaji Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Unamhitaji Mungu wewe mwenyewe binafsi, tunamhitaji Mungu kama taifa. Haleluya. Na huu ni wakati wa kuitia toba ya kimungu kuja juu ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka usimame pale ulipo, nataka tuombe. Tutaomba kwa sababu limekuwa ni wiki letu la toba. Tutasimama kuomba toba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Haleluya. Nataka usimame na uombe. Haleluya. Simama na uombe na tutaomba toba kwa ajili ya nchi yetu. Sijui unataka kuombea nini kwa habari ya taifa letu la Tanzania, ni wewe mwenyewe. Mungu akuongoze, akupe maneno ya kuomba, lakini ningetamani sana uweze kusimama na kuomba. Uombe. Haleluya. Tunachohitaji ni utulivu, tunachohitaji ni amani, tunachohitaji ni Mungu wetu aingilie kati. Ataingiliaje? Sisi hatujui, lakini tunachojua ya kwamba Mungu anazo njia. Biblia inasema hivi, na njia za kutoka mautini anazo Mungu wetu. Kwa hiyo hata kama kuna mauti ambayo adui aliikusudia itupate, njia za kututoa hapo katika hiyo mauti ziko katika mikono ya Bwana. Mungu ana namna ya kututoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maneno yako inua tu sauti yako, omba, omba tu, inua tu sauti yako, omba. Ukijisikia kupiga magoti, ukijisikia kutembea, nataka kila mmoja aombe. Tunamhitaji Mungu kwa ajili ya taifa letu, tunamhitaji Mungu kwa ajili ya nchi yetu, tunahitaji Mungu kwa ajili ya watu wetu. Mioyo ya watu imeinama, kuna ambao Watoto wao, kuna ambao wamepoteza ndugu zao, kuna ambao wamepoteza wazazi wao. Tunataka mioyo ya watu ipone, mioyo ya watu ipone, mioyo ya watu ipone. Roho ya uchungu, roho ya hasira isiwe sehemu ya maisha yetu. Roho za kulipiza kisasi zisiwe sehemu ya taifa letu katika jina la Yesu. Omba tu, omba tu, omba tu, ombea tu, ombea tu, ombea tu. Omba tu. Tunaomba amani, tunaomba utulivu, tunaomba Mungu aingilie kati. Amesema kabla ya mambo yote tunaomba dua, sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote ili tuishi kwa amani. Omba tu, omba tu. You can speak right now. You can speak right now. You can air out, you can air out, you can air out. Unaweza ukabreathe, you can air out. Omba, omba tu, omba tu, omba tu. Speak, speak for your land. Speak for your land. Omba hekima ya kimungu, omba maarifa ya kimungu, omba ufahamu wa kimungu. Biblia imetuambia nyumba inajengwa kwa hekima. Tunataka hekima saa hii ya kimungu iingie kwa viongozi wetu. Tunataka hekima na utulivu uingie kwa watu wetu. Omba tu saa hii, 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 omba tu saa hii. Raise your voice, raise your voice, raise your voice. I'm calling unto my nation. Naliita taifa langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao. Baba, ninasimama saa hii kuomba katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, ninaomba kwa ajili ya taifa langu, ninaomba kwa ajili ya watu wake, ninaomba kwa ajili ya viongozi wake katika jina la Yesu Kristo. Lord, I'm standing here today. Lord, I'm praying. Ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu, kwa ardhi ambayo imepokea damu za vijana wetu, kwa ardhi ambayo imepokea damu katika jina la Yesu Kristo. Usilaani kama ulivyolaani wakati wa Kaini katika jina la Yesu. Usilaani nchi yetu katika jina la Yesu. Tamka baraka Bwana, tamka rehema Bwana, tamka neema Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pray right now, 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 pray right now. Omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii. Kile kilichoko ndani ya moyo wako kiachilie, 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 kiachilie. Kile unakisikia ndani ya moyo wako kiachilie. Omba mapenzi ya Bwana, omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu, omba mapenzi ya Mungu, omba njia za Bwana za kutoka katika kila mauti ambayo adui ameikusudia katika maisha yetu. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. My landlord, my landlord is sanctified. My landlord is sanctified, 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 is sanctified. Inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana. Ardhi inatakaswa, ardhi inatakaswa, hewa yetu inatakaswa, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana, inatakaswa Bwana. Mbegu ya uchungu haitamea, mbegu ya visasi haitamea, mbegu ya uchungu haitamea, mbegu ya visasi haitamea, haitamea, haitamea. Mbegu za magomvi, mbegu za mabavu hazitamea, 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 hazitamea. Natangaza Bwana, natangaza Bwana utakaso kwenye nchi, kwenye ardhi, kwenye nchi, kwenye ardhi, kwenye nchi, kwenye ardhi. Naomba utakaso wako. Ponya mioyo Bwana, ganga mioyo Bwana, ganga mioyo, ganga mioyo Bwana, ponya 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 mioyo ya watu wetu, ponya mioyo ya nchi yangu, ponya Bwana, ponya Bwana, Ponya Bwana.
Ponya Bwana.
Ganga.
Ponya.
Ganga Bwana.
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 Rakashatarabose.
Rapaseketereboza italabakatoriamanda jeketelebahanderebosi abaya. Ganga mioyo ye Bwana, mioyo iliyojeruhiwa, mioyo iliyomwaga damu. Ganga mioyo Bwana katika nchi yetu, katika ardhi yetu. Ganga mioyo Bwana, ganga mioyo ya uchungu iliyomwaga damu. Ganga mioyo Bwana, ganga mioyo Bwana inayolia usiku na mchana, iliyojeruhiwa katika nchi yetu, katika ardhi yetu. Ganga mioyo ripasataye, damu yako takatifu ikagange kila mioyo, ikagange kila pando, ikagange kila uchungu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu repasataye ikatalamando. Tunaitia damu hiyo, tunaitia damu hiyo juu ya taifa hili, juu ya ardhi hii, juu ya kila mmoja, juu ya kila moyo mmoja. Tunaitia damu ya mwana kondoo rapasataye intalabaye raprakataye jakatalamanda riprakatoza ikatalamaya ikotoroboza. Ikiwa watu wako ulioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuziacha njia zao na kuomba, e Bwana, utashuka na kuiponya nchi. Tunaomba rehema, tunaomba neema kwa damu yako, tunaitia damu yako, tunaitia damu yako juu ya taifa hili. Rapragadea jemahandeboza raprakataya ikotoroboza. Ni kweli e Bwana, ni kweli taifa tumekukosea, ni kweli ardhi hii imepokea damu, ni kweli mioyo yetu imejeruhiwa. Baba, igange mioyo raprakataya ikatalamai zapradiko mazando zaparadelia raprekataya jakatalebahanda ikotoroboza. Juu ya ardhi hii tunaitia damu yako, juu ya kila moyo moja tunaitia damu yako, juu ya kila nafsi moja tunaitia damu yako. Repagadaye ikomaya raprakataya ekoprahadaya Matebo shaprakatoza ikatalabai jakatori mahando shekepatuliama raprakatae ekokopazu aketelemanda. Damu yako Bwana, damu yako Bwana igange mioyo, igange mioyo, igange mioyo, igange mioyo iliyojeruhiwa, nafsi zilizomwaga damu ikarabai zakapataya. Tunaitia rehema zako, tunaitia rehema zako juu ya taifa hili, juu ya taifa hili. Rapapataba ikatalamai zepakataya ikorobosata imantarebai jeketerebaya riprakataya ekokopataya ekarabayana ikopatekatea raprakatosta Madea ekopotebaya repradiama zekepalaga reprakataya ekokopataya. Tunaitia damu ya Yesu, tunaitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikalabasekete, ikalete mabadiliko, ikalete mabadiliko, ikatugange.
Ita tu damu, ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Inene mema, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, na kunenea mema, na kunenea mema, na kunenea mema.
Inene mema, inene mema, damu ya Yesu, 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 kwa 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 damu ya Yesu.
Tanzania na kunenea mema, Tanzania na kunenea mema, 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 na kunenea mema. Mioyo iliyovunjika na inenea mema, na inenea mema.
Repazae, nenea mema, na inenea mema, inenea mema, na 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 inenea mema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Mioyo yenye huzuni na inenea mema, na inenea mema. Mioyo iliyokata tamaa, iliyopoteza matumaini na inenea mema. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Naita damu, naita damu, naita damu, naita damu, naita damu, naita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naliita jina, jina la Yesu, jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Naitia jina la Yesu, naitia jina la Yesu juu ya kanisa hili, juu ya washirika hawa, juu ya vijana wa kanisa hili, juu ya vijana wa Tanzania, juu ya vijana, juu ya vijana, juu ya vijana, juu ya vijana. I call the name, nawaitia jina la Yesu, naliitia jina la Yesu juu yao. Wamelindwa, wametunzwa, wamehifadhiwa, wamelindwa, wametunzwa, wamehifadhiwa, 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 wamehifadhiwa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Yesu Masaprahades.
la Yesu. Amen.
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 Yes, Lord. Shikana mkono na jirani yako. Nataka tuitamke Zaburi ya 91 juu ya hawa.
Yes.
Kwa niaba ya nchi yangu na kwa niaba ya taifa langu.
Yes, Lord.
Shika mikono ya watu. Shikana tu mikono. Tunataka tutamke Zaburi ya 91 juu yao.
Yes,
Tunataka tutamke ule mstari unaosema mabaya hayatatukaribia, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yetu.
Yes.
Nasema tena mabaya, ule mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako.
Yes. Yes.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zako wakulinde katika njia zake, wakuchukue mikononi mwake watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Tunaitamkia nchi yetu, mabaya hayatatukaribia, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yetu. Tamka, mtamkie tu jirani yako. Tamka, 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 mtamkie tu jirani yako. Mtamkie ulinzi wa kimungu Tamkie tu mabaya yasimkaribie.
katika jina la Yesu. Mabaya yasikukaribie.
Yes.
Mabaya yasikukaribie, wala tauni haitakaribia hema lako. Na kutamkia neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako, ulinzi wa kiungu ukatembee na wewe. Kila mabaya yaliyopangwa juu yako hayatafanikiwa wala hayatakupata, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nasi, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Mahali utaingia Bwana atakuwa pamoja nawe. Uharibifu hautakukaribia wewe, wala hema yako haitakaribiwa, katika jina la Yesu. Ninatangaza juu ya maisha yako yale mabaya yaliyokusudiwa na ule uovu uliokusudiwa hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautakupata, hautakupata juu yako, juu ya uzao wako, juu ya mji wako. Mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema lako, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Mabaya yaliyopangwa, mabaya juu ya afya, mabaya juu ya uhai wako, mabaya juu ya uzao wako, mabaya juu ya nyumba yako hayatakupata, hayatakaribia hema lako, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ubaya hautakaribia wewe kwa jina la Yesu, kwa kuwa Bwana anakuimarisha siku hadi siku, yuko pamoja na wewe. Ninatangaza juu ya uzao wako, juu ya taifa lako, juu ya kazi zako, juu ya maono yako, mabaya hayatakaribia hema yako, wala mabaya hayatakukamata wewe, kwa kuwa Bwana yu pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia katika nchi yako, neema ya Bwana hii pamoja na wewe, wala ubaya hautakukaribia katika nchi yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Ninakutangazia Tanzania umelindwa.
Yes. Amen.
Ninakutangazia amani.
Amen.
Ninakutangazia furaha.
Amen.
Ninakutangazia kicheko.
Amen.
Ninakutangazia kuinuka tena katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, Lord. Asante Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanasikia amani? Yes, Mungu awabariki sana. Sasa kidogo tu niruhusu nisogee mbele kidogo na somo ambalo nimekuwa nalo. Niruhusu nisogee kidogo na somo ambalo tumekuwa nalo. Tumekuwa na somo ambalo linazungumzia mafanikio au ustawi. Mafanikio au ustawi. Haleluya. Mafanikio au ustawi. Na nilianza kuzungumza sifa ambazo tunahitaji kuwa nazo ili tutembee katika mafanikio na ustawi wa kimungu. Sifa tunazopaswa kuwa nazo ili tutembee katika mafanikio na ustawi wa kimungu. Na nilitoa maana tatu za mafanikio. Ya kwanza nilisema ni mafanikio ya kiroho, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kwa kadri roho yako inafanikiwa. Lakini tukaona maana ya pili ya mafanikio ni pale unapokuwa na afya njema, au utengemevu katika mwili, mwili unapokuwa imara. Tuliona hiyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 26. Lakini tukaona pia aina ya tatu au maana ya tatu ya mafanikio ni pale unapokuwa na utoshelevu wa fedha, mali na vitu. Utoshelevu wa fedha, mali na vitu. Kwa hiyo hizi ni aina tatu pia za mafanikio. Haleluya. Na tukaona ili utembee katika sasa mafanikio ya kweli ya kimungu, sifa ya kwanza ni lazima uwe umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafikiri niliongea sana series hiyo na mfululizo huo uko YouTube, kwa hiyo unaweza ukaufuatilia na ukausikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka niende kwenye sifa ya pili ili utembee katika mafanikio ya kimungu. Ili utembee katika mafanikio ya kimungu unahitaji imani, unahitaji imani. Bwana asifiwe sana. Unahitaji imani. Baada ya kuwa umeokoka, kama nilivyosema, kuna mafanikio ambayo yanakuja kwetu sisi tuliokoka na kuna mafanikio ambayo yanakuja kwa watu ambao hawajaokoka. Sasa sitaki kuyazungumzia hayo, mimi nazungumzia haya ya huku kwetu. Haleluya. Baada ya kuwa umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, then baada ya hapo unahitaji kuanza kutembea katika imani, kwa sababu mafanikio ya kweli ni tokeo la imani. Mafanikio ya kweli ni tokeo. It is an outcome of faith. Angalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 mpaka ule wa 26. Sasa nimesema unahitaji imani, lakini imani ninayoizungumzia hapa ni imani ya kufanikiwa. Unajua kuna imani, ngoja nikusaidie hapa kidogo ndio uelewe. Kuna imani katika kila eneo. Kuna imani ya uponyaji, sawa? Kuna imani ya kutembea kwenye afya za kimungu, kuna imani ya kutembea na kuishi maisha marefu, kuna imani ya uzao, umenielewa? Kuna imani ambayo inakupeleka kuingia katika utumishi na vitu vya jinsi hiyo. Sasa hapa tunasema imani ninayoihitaji hapa ni imani ya kufanikiwa, imani ya kufanikiwa. Unaweza ukawa umeokoka lakini usiwe na imani ya kufanikiwa. Ukajua tu na kuishia kwamba nimeokoka imetosha, mimi masuala ya kufanikiwa hayo ni ya watu wa kidunia. Si umeshawahi kuwasikia watu wa jinsi hiyo eh? Masuala ya mafanikio, masuala ya watu wa nini? Hana imani ya kufanikiwa. Sasa imani ninayozungumzia hapa unayohitaji ni imani ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24, angalia, anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Yaani tayari nyumbani kwa kina Musa kulikuwa kuna utajiri. Nyumbani kwa kina Musa ilikuwa ni nyumba ya kifalme. Lakini huyu mtu alikataa. Anakataa kuwa na imani ya utajiri huo, anataka utajiri wa kimungu. Kwa hiyo kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa mfalme, alikataa kuitwa binti Farao.
Kuwa mtoto wa binti wa Farao. Angalia mstari wa 25. Anasema hivi, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo alikataa yale maisha. Aliingia na kuchukua imani ya kuyakinai hayo maisha. Mstari wa 26 angalia, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Musa aliikataa imani ile akachukua imani nyingine. Kwa hiyo unachohitaji ni imani ya kufanikiwa. Sema, Bwana Yesu, nivike na roho ya imani, imani ya kufanikiwa.
Nivike na roho ya imani, imani ya kufanikiwa.
Nifanye ndani yangu.
Nifanye ndani yangu,
Shika moyo wako, sema nifanye ndani yangu kukubali kwamba naweza kufanikiwa.
nifanye ndani yangu kukubali kwamba naweza kufanikiwa.
Sijui kama kuna watu mnanielewa. Mimi ni mchungaji, nimekutana na watu wengi ambao wamekuja kwangu niwasaidie kwenye huduma ya maombi na maombezi. Kuna mtu anakuja kwako haamini kabisa ya kwamba anaweza akafanikiwa. Hata uombe, hata ufanye nini, hata ukimfundisha neno, atakwambia tu mchungaji, hayo ni kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yangu. Mimi hapa nilipofika, maisha ninayoishi, hali nilionayo, haiwezekani. Mchungaji, siwezi kutoka hapa. Yaani hivyo. Sasa ufike mahali unaanza kuusemesha moyo wako kwa habari ya imani ya kufanikiwa. Na ngoja nikwambie, imani haiwezi ikaja kama huna neno. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Anasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la nani? Sasa ndani ya Biblia kuna maneno yanayozungumza habari ya mafanikio. Ukitaka kufanikiwa, kayatafute hayo maandiko, kaa katika hayo, fika mahali unayaamini hayo maandiko. Moja ya andiko ni hili, nikuonyeshe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Nasema hivi, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Sasa hili neno lazima uliamini. Yaani hili neno liko hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako. Unamkumbukaje Mungu? Kwa sala, maombi. Unamkumbukaje Mungu? Kwa sadaka na utoaji. Yaani anasema ukifanya sala, maombi, sadaka na utoaji, yeye atakupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa kuna mtu mwingine hii haamini kabisa. Yeye anaamini utajiri unapatikana kwa kufanya kazi kwa bidii. Unapatikana kwa kupata connection. Upate network. Si mnasikia watu wako busy kutafuta network. Na wengine wako tayari hata kuharibu na kuua utu wao kwa sababu wanatafuta network, wanatafuta connection. Kwa sababu hawaamini kabisa kwamba naweza nikapiga magoti na kuomba, naweza nikazikiri tu ahadi za kimungu, naweza nikasimama kwa uaminifu kwenye kumtolea Mungu na Mungu akaachilia nguvu ya kupata utajiri. Hawaamini. Na mwingine ndio ukianza hivi anakuambia hayo mambo yako ya kanisani toa hapa. Si umeshawahi kuwasikia watu jinsi hiyo eh? Toeni mambo yenu ya kanisani hapa. Yaani huyo mtu ni kweli anaamini kwenye mafanikio, lakini sio mafanikio yanayoweza kuja kwa kutamka kwa imani. Sasa unahitaji kwenda kwenye maandiko, utafute maandiko hayo, maandiko ambayo yanasemesha kwa habari yako. Kwa mfano Yeremia 29:11, angalia pale Yeremia 29:11 anasemaje? Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani hii tayari imeshanihakikishia kumbe maisha yangu hayatakuwa ya kawaida, kwa sababu Mungu anayajua mawazo. Yeremia 1:5, 4 na 5 anasemaje? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na 5 anazungumza hivi, angalia, haya ni mawazo ambayo Mungu alikuwa nayo wakati anakuumba. Neno la Bwana likanijia kusema, lilisema nini? Mstari wa 5, angalia pale. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu alinijua. Yaani duniani mimi siko kwa bahati mbaya, niko kwa sababu Mungu ananijua na ameamua niwepo hapa kwa wakati huu. Yaani Tanzania hapa hatuko kwa bahati mbaya. Na majira haya tuliyoko Mungu alikusudia haya haya tuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijakuumba nalikujua, nikakuchagua. Mungu alikuchagua. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8. 55 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Anasemaje pale? Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema nani? Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hayo mawazo ambayo umekuwa unajiwazia kushindwa sio ya Bwana. Yeye kuna mawazo alikuwa nayo. Kwa hiyo lazima urudi chini utafute neno. Mungu alipokuumba wewe alikuumba kwa sababu gani? Mstari wa 9 anasema hivi.
Anasema hivi mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10 anasema hivi, 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitairudia huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Anasema 11, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Kwa hiyo kuna kitu Mungu, kuna wazo Mungu alikuwa nalo wakati ananiumba mimi. Hilo wazo ndio lazima niipate. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Na ili uipate hiyo imani lazima ujifunze kurudi katika maandiko. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8 anasemaje? Yoshua 1:8 anasema hivi, kitabu hiki cha nini? Cha Torati kisifanyaje? Kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Sasa huyu alikuwa ni Yoshua, anaambiwa kwa sababu ya kazi yake ya uchungaji, kazi yake ya kuongoza. Sasa kumbuka, Yoshua alikuwa ni mtawala. Yoshua alikuwa commander in chief, alikuwa kiongozi wa taifa, lakini alikuwa ni nabii, mtumishi wa Bwana. Mungu anamwambia namna pekee ya kufanikiwa katika kazi hiyo niliyokupatia, kitabu hiki Biblia isiondoke kinywani mwako, yatafakari haya yaliyoandikwa humo mchana na usiku, ili ujue namna ya kufanikiwa njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Ngoja niwaambie, ndani ya Biblia kuna kila unachokihitaji katika kila discipline ya maisha haya. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, kaa kwenye Biblia vizuri, utapata mambo tu ya kusema na kufanya. Unataka kuwa mfanyabiashara vizuri, kaa kwenye Biblia, kuna mambo tu Mungu atakuelekeza ya kufanya. Unataka kuwa mama mzuri, kaa kwenye Biblia, kuna mambo tu yatakuelekeza. Niambie kazi yoyote unayoifanya, nitakuonyesha andiko katika Biblia ambayo inazungumza na hali uliyoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna discipline imeachwa huku katika Biblia. Yaani Biblia inazungumza na kila situation tunayoipitia, kila situation, kila hali tunayoipitia. Biblia inazungumza kuanzia watumishi wa Mungu mpaka wale ambao wanafanya kazi huko ambao hawasimami madhabahuni kama sisi. Wote kazi zenu ziko humu, na Biblia ina neno kwa ajili yako. Ukiwa mwalimu kuna neno kwa ajili yako. Ukiwa polisi, askari, kuna neno kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa mama wa nyumbani kuna neno kwa ajili yako. Ukiwa mke kuna neno. Ukiwa mme kuna neno kwa ajili yako. Yaani hakuna eneo limeachwa. Kila mtu amepewa. Kuna kila tunachokihitaji ndani ya hii. Swala tu ni kwamba huwa hatutaki kuchukua muda wa kutosha kutafiti ndani ya Biblia inasema nini kwa habari ya maisha yetu na kwa hali ambazo tunazipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uelewi unachopaswa kufanya kwenye kazi yako, nitafute. Haleluya. Mimi nitakuelekeza mahala pa kufanya na namna ya kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mainjinia humu walielekezwa kitu cha kufanya. Kati ya structures ambazo ni the best ulimwenguni na ambazo mainjinia wote wanajifunza vipimo na precision, usahihi wa kile wanachokifanya, ni structure ambazo zimejengwa na watu ambao waliongozwa na Mungu kule Misri na Israel. Hizo ziko humu. Na Mungu aliwaambia kipindi kile, meli ya kwanza alitengeneza mtu kwa maelekezo ya kimungu. Huyu alikuwa anaitwa Nuhu, alitengeneza meli ya kwanza na ilielea, pamoja na kwamba ilikuwa imebeba viumbe vyote vya dunia hii. Wanadamu walipojaribu kutengeneza Titanic, mnajua kilichofuatia. Lakini yeye alitengeneza, ilitubeba, ilibeba wote, ikahifadhi hizi mbegu zote unazoziona hapa duniani sasa hivi. Zote zilihifadhiwa katika hiyo meli moja. Sasa unaweza kujiuliza ilikuwa kubwa kiasi gani na ilibebaje. Lakini cha kujiuliza, aliwezaje kuwaita hao wanyama Mungu kutoka huko? Wakaja wote wakajua leo ni siku ya kuingia kwenye meli na tusifungiwe. Simba akaacha kula swala siku hiyo. Hivi unajiuliza jinsi Mungu alivyofundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine tunayazungumza haya mambo kirahisi sana, lakini ni mambo very complicated, very complicated. Bwana Yesu asifiwe sana. Structure zote za vita unazoziona leo ziko kwenye Biblia. Sheria zote unazoziona zinatungwa ulimwenguni leo, the base ni Bible. Niambie sheria yoyote ambayo unaijua, nitakuonyesha msingi wake katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sheria zote zimetungwa Kutoka katika msingi huo. Na ndio maana hata viongozi wetu wa serikali wanapotaka kuapa, au wewe ukienda mahakamani unataka kuapa, watakwambia wewe ni dini gani? Utasema Mkristo, watakushikisha Biblia. Wewe ni dini gani? Utasema Muislamu, watakushikisha Qur'an, ili uwape, kwa sababu wanajua sheria zote wanazotaka kuzitumia. Ili uwe mkweli, kujibu kwa kweli, lazima wewe ufanyeje? Uwe na msingi wa huko ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji imani ya kufanikiwa. Sema Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Nipe imani ya kufanikiwa.
Sema tena ukiamini, Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Angalia katika kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza sura ya kwanza na mstari wa kwanza na kuendelea. Angalia hapa Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Kwa wale ambao mnatafuta hekima, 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 soma kitabu cha Zaburi na Mithali. Hivi vitakusaidia sana kukujengea hekima, hekima, hekima. Anasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hiyo anakwambia haya mafanikio tunataka kuyazungumza ya kimungu hayakubaliani na dhambi. Ndio maana anakwambia hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wenye dhambi, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi katika baraza la watu wenye mizaa. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana, yani neno la Bwana ndilo limpendezalo, na neno hilo analitafakari mchana na nini? Na usiku. Kwa hiyo unahitaji neno la Bwana. Alafu akisha litafakari mchana na usiku, nini kinatokea? Mstari wa tatu anasema naye, hebu sema pamoja nami, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo.
Naye
Hebu sema kila alitendalo.
kila alitendalo.
Au amesema na baadhi ya vitendavyo? Hajasema baadhi, amesema na kila alitendalo. Ina maana masomo, biashara, kazi, kilimo, uongozi, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Ameketi kwenye sheria, ameketi kwenye neno la Bwana, analitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila alitendalo litafanikiwa. Mchungaji, nataka kufanya nifanikiwe. Kaa kwenye neno la Bwana. Unahitaji imani ya kufanikiwa, na ili uipate imani ya kufanikiwa unatakiwa kuzama sana katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nirudishe katika Kumbukumbu la Torati 8:18, 8:18. Nirudishe pale. Tumesema ninahitaji imani. Imani ya kufanikiwa. Sasa tunazungumzia kwa habari ya mafanikio ya kimungu au mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli msingi wake mkubwa uko hapa. Ukipata muda kasome hii Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11, 8:11 mpaka 20. Utasoma kwa wakati wako. Ukisoma pale anasema hivi katika mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa hiyo msingi wa mafanikio ya kweli ya kimungu unaanza katika mzizi wa kumkumbuka Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Na hapa anaposema kumkumbuka katika neno kukumbuka hapa hicho kwa anazungumza, alikuwa anazungumzia kutoa katika madhabahu ya mahali pamoja. Kutoa katika madhabahu ya mahali pamoja. Ngoja mtu mwingine anaweza asinielewe. Tuanzie mstari wa 11, nisome kwa haraka ili unielewe, maana nimechukua tu kipande cha mstari ili usije ukashindwa kunielewa. Anasema hivi, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 15, Aliyekuongoza katika jangwa lile lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. 16, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wa yote. Angalia 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Ndio anasema nawe utamkumbuka. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kanuni ya utoaji. Kanuni ya utoaji ni moja kati ya kanuni ya msingi sana tunapotaka kuzungumza habari ya mafanikio ya kweli ya kimungu. Kanuni ya utoaji. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kupanda na kanuni ya kuvuna. Angalia katika kitabu cha Luka sura ya 6, Luka 6:38, Luka sura ya 6 na mstari wa 38, Luka 6:38 anasema hivi, wapeni watu nini? Vitu. Sasa Kiswahili kinasema wapeni watu vitu. Kiingereza hakisemi wapeni watu vitu. Nipeleke NIV nafikiri. NIV au NLT, New Living. Angalia pale anasemaje? Give, comma. Sasa wale watu ambao mimi sio mtaalamu sana wa Kiswahili au lugha, mimi sio mtaalamu. Kati ya vitu vilikuwa vinanisumbua sana ni lugha. Kwa hiyo eneo la lugha mimi sio mtaalamu sana, lakini kidogo ninachokijua, kama ameweka give alafu akaweka comma, ina maana ni kitu kinachojisimamia chenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo anasema toa, give and you will receive. Kwa hiyo toa na ukitoa utapokea. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. Kanuni ya mafanikio inakwambia kiwango utoacho kinaamua sana kiwango kitakachokurudia. Sasa hii ni kanuni. Sasa inahitaji imani. Inahitaji uamini hivyo. Kama uiamini hivyo, then huwezi ukaipata. Sasa kuna watu wengine wanadhani utoaji tunatoa msaada. Ukishafika mahali unatoa msaada, haiwezi ikaja, inabidi ujue nafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya pili ya msingi sana, unahitaji kuwa na imani, na hasa imani ya mafanikio. Na ili uipate imani ya mafanikio, lazima ukae katika maandiko yanayozungumza mafanikio. Na maandiko, kanuni ya kufanikiwa kimaandiko inakutaka ya kwamba tutoe. Tutoe. Huwezi ukafanikiwa kwa utajiri wa kweli kama sio mtoaji. Jifunze kuanza kutoa. Mwambie jirani yako, jifunze kuanza kutoa. Najua nimefundisha sana kanuni ya utoaji, lakini jifunze kuanza kufanyaje? Kutoa. Kutoa. Oh, mnajua mchungaji, siku nikifanikiwa nitatoa. Anza kutoa pale ulipo. Anza kuamini ya kwamba Mungu katika kidogo ulichonacho kuelekea katika kikubwa ulichonacho. Nataka nikwambie, kama uwezi ukatoa katika kidogo ulichonacho, uwezi ukatoa katika kikubwa utakachokuwa nacho. Tena nikwambie, ni rahisi. Ni rahisi kutoa fungu la 10 la 100,000 kuliko kutoa fungu la 10 la milioni 1. Sawa? Jamani, fungu la 10 la 100,000 ni shilingi ngapi? Fungu la 10 la milioni 1, fungu la 10 la 100,000 ni 10,000. Fungu la 10 la milioni 1, fungu la 10 la milioni 10. Unaifunga milioni, unaileta. Fungu la 10 la milioni 100, unafunga burungutu. Fungu la 10 la bilioni 1, milioni 100, yani unaandika cheki ya milioni 100, unaipeleka wapi? Kanisa. Sasa kama uwezi ukatoa kidogo, mtu asije kudanganya kwamba utatoa kikubwa. Watu wote waliodanganyika ya kwamba siku nikifanikiwa ndio nitaanza kutoa, wote waliishia kupishia katika mahali ambapo sio watoaji kabisa. Anza kujifunza kumtolea Mungu katika kidogo ulichonacho. Anza kumkumbuka Mungu. Anza kujenga tabia. Jenga tabia ya utoaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jenga tabia nini? Ya utoaji. Kwa hiyo kanuni hii inatuambia tuwe na imani katika nini? Kutoa. Yaani uwe na imani ya mafanikio, na imani ya mafanikio inajengwa katika msingi wa utoaji. Lakini pia inajengwa katika msingi wa kukaa katika sheria ya Mungu. Sheria ni ya Mungu ya nini? Ya mafanikio. Ya mafanikio. Kwa hiyo kila unachokifanya ili kifanikiwe na kiende mbali, lazima uwe na msingi Wa neno la Mungu. Kama una msingi wa neno la Mungu, hakiwezi kikaenda mbali. Kwa hiyo kanuni ya kwanza lazima umefanyaje jamani? Nimeokoka, si ndio? Kanuni ya pili, niwe na imani, lakini sio imani tu, imani ya kufanikiwa. Sema Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Nipe imani ya kufanikiwa.
Sema ukiamini, Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Bwana Yesu, nipe imani ya kufanikiwa.
Niondolee hofu ya kwamba nitakufa maskini.
Niondolee hofu ya kwamba nitakufa maskini.
Niondolee hofu ya kwamba nitashindwa.
Niondolee hofu ya kwamba nitashindwa.
Niondolee hofu ya kwamba sitaenda mbali.
Niondolee hofu ya kwamba sitaenda mbali.
Niondolee hofu ya kwamba sitafanikiwa.
Niondolee hofu ya kwamba sitafanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mbegu ya kushindwa, kila mbegu ya kukata tamaa ambayo adui anaipanda ndani yangu, ninaing'oa leo kwa jina la Yesu.
Kila mbegu ya kushindwa, kila mbegu ya kukata tamaa ambayo adui anaipanda ndani yangu, ninaing'oa leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba nitafanikiwa.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba nitafanikiwa.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba mimi ni kichwa wala sio mkia.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba mimi ni kichwa wala sio mkia.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba mimi ni wa kwanza na wala sio wa mwisho.
Leo hii napanda mbegu ya kwamba mimi ni wa kwanza wala sio wa mwisho.
Ninakataa kuwa mkia.
Ninakataa kuwa mkia.
Ninakataa kuwa wa mwisho.
Ninakataa kuwa wa mwisho.
Ninakataa kudharauliwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kudharauliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtu mkuu.
Mimi ni mtu mkuu.
Nitakuwa mtu mkuu katika nchi hii.
Nitakuwa mtu mkuu katika nchi hii.
Nitakuwa mtu mkuu katika biashara.
Nitakuwa mtu mkuu katika biashara.
Nitakuwa mtu mkuu katika kazi.
Nitakuwa mtu mkuu katika kazi.
Nitakuwa mtu mkuu katika huduma na utumishi.
Nitakuwa mtu mkuu katika huduma na utumishi.
Kwa jina la Yesu.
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 Asante Bwana.
Asante Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Inua sauti yako.
Yes.
Mwambie tu Mungu kwa habari ya mahali ambapo Bwana alikusemesha na unatakiwa kwenda. Mwambie tu Bwana, kama ni katika eneo la biashara, ni eneo la kazi, ni eneo la huduma, ni eneo lolote lile la ufugaji, la kilimo, kuna kitu Mungu alikusemesha na ile imani ilikuwa inapotea.
Yes. Asante Yesu. Asante.
Msemeshe tu Mungu, mwambie tu Bwana, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, zungumza tu na Mungu wako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mwambie Baba, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru kwa kuwa hivi nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa.
Baba, ninakushukuru kwa kuwa hivi nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa.
Nitatoka hapa Bwana, nitavuka hapa Bwana, nitashinda hapa Bwana.
Nitatoka hapa, nitavuka hapa, nitashinda hapa.
Maisha yangu hayataishia hapa.
Maisha yangu hayataishia hapa.
Sitagotea hapa, sitagotea hapa, sitagotea hapa.
Sitapotea hapa. Sitapotea hapa. Sitapotea hapa.
Ninavuka Bwana, ninavuka Bwana.
Ninavuka Bwana. Ninavuka Bwana.
Asante Bwana, leo hii napokea imani ya kufanikiwa, imani ya kuinuka, imani ya kwenda mbele katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Leo hii napokea imani ya kufanikiwa, imani ya kuinuka, imani ya kwenda mbele katika jina la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Andaa tu sadaka yako sasa, tumtolee Bwana. Shika tu sadaka yako, nataka tumtolee Bwana kabla sijashuka kutoka hapa.